Wewe mwenyewe unatoa huduma hii, ziko sifa ambazo zimepungua kwako. Tumetoa maelekezo kadhaa namna ambavyo wewe unatakiwa kusimamia vipimo, vifaa unavyopimia. Kifaa kimoja badala ya kupimia mtu mmoja kinapima watu watano, watu 10, sio sawa. Lakini angalia mazingira unaposema maabara, hayafanani na maabara. Hatuwezi kuumiza watu, lazima tuwe wa kweli, tuwe waaminifu kwa Watanzania. Mtu yeyote anayekuja hapa akiwa anaumwa, unajua mtu anayeumwa anakuwa kama vile amekata tamaa katika kuishi kwenye hii dunia. Kwa hiyo chochote anachoambiwa kwamba hiki ni kifaa cha kupimia, njoo, anakubali. Lakini sisi ndo tunaojua ukweli na thamani ya maabara inatakiwa kuwaje. Hatuwezi kuendelea kuangalia na kuona namna watu wanavyoendelea kuumizwa, sifa zile zinazotakiwa maabara iwe, lakini wao hawapati huduma. Sisi hospitali za serikali ziko vizuri, wako watu binafsi wametengeneza maabara zao ziko vizuri, na kwa majina tunazifahamu na wamezingatia sheria na taratibu za Wizara ya Afya. Hatuwezi kuvumilia mambo ya ovyo kama haya. Mimi natoa maelekezo kuanzia leo, tumefunga duka lako na sasa maabara hii hivi ninavyotoka, nataka maabara hii ifungwe mpaka utakapotimiza vigezo ambavyo umeelekezwa. Hatuwezi kuumiza watu kwa namna hii. Marufuku kutoa huduma sasa mpaka ufuate taratibu na vigezo vya Wizara ya Afya. Vinginevyo nikute imefunguliwa hapo, mimi nakupeleka gerezani moja kwa moja. Sitakubaliana na hilo jambo kwa sababu sitaki wananchi wangu waumie. Tutakufungulia mashtaka ambayo wewe hutaamini.
Tumefika kwenye maabara kuikagua, tukakuta kwamba kuna mapungufu ambayo yanatakiwa yarekebishwe na haiwezi kuendelea kutoa huduma. Kosa la kwanza tumelikuta hapa ni watumishi wake wanaotoa hizi huduma, kwa mujibu wa sheria na miongozo ya wizara hawaruhusiwi kutoa hizi huduma kwa sababu ni wale wanaitwa ni wahudumu wa maabara. Kwa hiyo sifa zile hawana, mpangilio wa vifaa pia na huduma wanazozitoa hapa hazifai. Pia kontena ambazo wanatumia kutumia vifaa wanalisai, kwani maana yake wanatumia hizo hizo wanazisafisha na wanatumia tena kwa wagonjwa wengine. Alafu pia kipimo cha malaria, wizara kama ilivyoelekeza tutumie MRDT kupima, lakini wao wanatumia hadubini kupima wagonjwa hapa, na kila mgonjwa anayempima hapa wanamkuta kwamba ana malaria kwa njia ya hadubini. Na pia kitu kingine, wanapima wagonjwa wote mkojo, inaonekana wote wagonjwa wanaokuja katika kituo hiki wanaumwa UTI, kitu ambacho sidhani kama ni sahihi sana, na mazingira yenyewe ya kufanyia kazi pia sio mazuri. Alafu na kitu kingine, hakuna mtumishi hata mmoja ambaye ana vyeti vyake hapa. Maana yake hamna mafaili ya watumishi na vitu vingine vinavyotakiwa awe navyo. Pia na maabara bubu ambayo haijasajiliwa, haina usajili, lakini imefanya kazi kwa muda wa miaka 3 mpaka sasa.
Baada ya kupata barua kutoka kwa mwananchi ambayo ilikuwa imeandikwa akiandikiwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya kulalamikia huduma ambazo sio sahihi zinazotokana na maabara hii pamoja na duka la dawa linalomilikiwa na Dr. Moshi. Wajibu wangu mkubwa ulikuwa ni kuandaa timu ya wataalamu chini ya ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya waje na kujiridhisha endapo kama maabara pamoja na duka la dawa vimetimiza vigezo vya Wizara ya Afya. Mganga mkuu pamoja na timu yake walikuja, wameona na wanaandaa taarifa ambayo kimsingi siku ya Jumatatu itakuwa tayari. Lakini kufuatia taarifa hiyo, kama kutakuwa na mapungufu kwamba wamiliki wa maabara pamoja na duka la dawa hawajatekeleza maelekezo au miongozo ya Wizara ya Afya, tutatoa maelekezo ya nini kitafuatia. Lakini uzuri, kwa sababu tumekuja na Mheshimiwa DC leo na Mheshimiwa DC ametoa maelekezo kwamba panafungwa mpaka vigezo vile vya kitaalamu vitakapokuwa vimefanyiwa kazi. Mimi nimelipokea nikishirikiana na mganga mkuu pamoja na wataalamu wengine, tutahakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa DC tunayafanyia kazi mara moja, na pale tutakapojiridhisha kwamba miongozo na taratibu zote ambazo zitatolewa na ofisi ya mganga mkuu vimefanyiwa kazi, ndipo tutawaruhusu ili waweze kuendelea na huduma husika.